Diamond Platnumz ameachia wimbo mpya uitwao Msumari ambao mpaka time hii hapo unafanya poa na mashabiki wameupokea kwa ukubwa, ukizingatia mashabiki walikuwa wamemiss Diamond Platnumz kwenye nyimbo za design hii. Tumeshuhudia Diamond Platnumz nyimbo zake za mwisho kuachia zilikuwa ni za Amapiano, kina Babu, kina Down, Amapiano, Amapiano. Then pia akaja kuachia nyuma nyuma kidogo aliachia ngoma ya Kibao Kata kuna, akaachia pia single Nitafanyaje, lakini pia Moyo, Bongo Flava, au sio bana? So mashabiki walikuwa wamemisi sana kuona Diamond Platnumz wa miaka ile wanaenda kamwambie jinsi ninavyompenda mi. So Diamond Platnumz amekuja kuwapa chakula cha ubongo mashabiki zake ambacho walikuwa wanakihitaji kwa muda mrefu. Na kuna kauli moja Diamond Platnumz alishawahi kuisema kwamba ana mikwaju mingi sana ndani ya Bongo Flava, yeye mwenyewe tu hajaamua kuitoa. Naweza kusema kwamba alichokiongeaga siku zile kwa alikuwa amemaanisha kweli, na time hapa anaanza kutoa mikwaju hii ya Bongo Flava, mashabiki zake wa enjoy na vitu kama hizo. Naweza kusema kitu kimoja kutoka kwa Diamond Platnumz. Unajua Diamond ni msanii ambaye ana mikakati sana. The way hata ukiangalia ngoma zake ambazo anazozitoa mara nyingi zimekuwa ngoma za kimikakati. Tunashuhudia kipindi kile anatoa show, ngoma ambayo imebaluza kweli kweli katika anga zima la kimataifa. Leo hii unaenda Ujerumani, ngoma watu wanaikubali mpaka time hapa. Lakini hata anavutoa Komasava, moja kati ya ngoma kali, japokuwa kuna baadhi ya watu walisema kipindi ambapo anaitoa wakasema kwamba ni nyimbo ya kusalimia salimia tu haendi kokote, lakini tumeona namna mapokezi yalivyokuwa makubwa. Hata pia juzi kati tu hapo kaachia mapiano ambazo zinafanya vizuri, Down, Babu bado zinaendelea kubaluza na zinaendelea kufanya vizuri. Na aliachia pia ngoma ya Nitafanyaje, ile ilikuwa ni singeli ambayo ilikuwa imefanywa na Good Master. Baada ya pale tukaona mwamko ulikuwa mkubwa pia kwa wasanii wengi kwenda kufanya kazi kwa producer Good Master. Pia ni kama vile limboost kutoka stage moja kwenda stage nyingine Good Master. Hiyo tayari kwamba unajua kwamba nikifanya hiki kitu basi mtu fulani nitampeleka hapa. Yaani unasema kwamba ana mikakati na kitu ambacho anachokifanya. Hata kufanya ile singeli na kuitoa tu kwa muda ule pale. Tukaona pia Good Master milango ilivyofunguka kwake, wasanii wengi walikuwa wanaenda pale kwa Good Master kufanya kazi naye, kwa sababu tayari walishaona msanii mkubwa amefanya naye kazi. Kama Diamond amemwamini, sisi wengine nani tusimwamini? Kwa hiyo ni mtu ambaye anafanya kazi kwa mikakati. Na ndio maana hata leo hii ukiona kama juzi kati tu hapo votoa ile ngoma yake, wenzako waolewa wewe uolewi kwani ati una ila moja usemi na majirani, we sema na ila ya pili ukiongwa ufanani, ngoma yake hakuna. Tuliona namna ambavyo wengine wakasema ngoma gani hizi nini tunajua, lakini angalia mapokezi yake pia yalivyokuwa makubwa, ngoma ya Hakuna. Leo hii ukipita ukisikia unaimba kabisa, kwa sababu pia watu wamepokea kwa ukubwa na imefanya vizuri kwa namna yake. So Diamond ni msanii ambaye ngoma zake anazitoa mara nyingi huwa anazitoa kwa mikakati. Anajua kabisa kwamba hii ngoma ya Kuna haiwezi kanipeleka duniani zaidi ya kuishia hapa hapa East Africa. Anajua kabisa hii ngoma fulani itaishia hapa hapa East Africa, lakini anajua kwamba nikitoa hii babu itanipeleka duniani, itanipeleka huko Uingereza, itanibastisha huko Ujerumani, Ufaransa, au sio? So anajua kwamba ngoma fulani nikitoa itanipeleka hapa, ngoma fulani nikitoa itanipeleka hapa. Lakini kuna baadhi ya wasanii wengine wanafuata mikumbo tu, kwa vile kaona msanii fulani kafanya nyimbo fulani au mtindo fulani, basi na mimi niende na genre hiyo hiyo nikaimbe. Unakuta anaimba tu, yani alimradi tu atembee na trending, lakini hana mikakati thabiti ya kusema kwamba hii ngoma naifanya itanipeleka hapa. Lakini kwa Diamond Platnumz ngoma zake nyingi ambazo anazozifanya mara nyingi anajua kwamba mimi hizi ngoma nitakazozifanya zitanipeleka hapa. Kwa miaka kama mitatu hivi Diamond hajatoa Bongo Flava nyingi sana. Kwa sababu gani? Alikuwa anajenga utawala wake kwenye engo zima la kimataifa. Leo hii unaizungumzia Moyo alitoa mwaka huu, lakini pia hii ngoma ya Msumari ambayo umetoa jana. Lakini ni ngoma chache sana ambazo ametoa kwa miaka hii kama mitatu minne. Nakumbuka pia hata 2024 ilikuja na ile Mapoz na mi, mina Mapoz na mi akiwa na Jay Melody pamoja na Mr Blue. So ni ngoma chache za Bongo Flava ambazo amezitoa kwenye kama miaka mitatu minne. Lakini ukija kuangalia ngoma za mitindo mingine kama Amapiano, katoa ngoma nyingi sana. Ametoa ngoma kama Shu, ametoa Komasava, Ametoa Holiday, ametoa Down, ametoa Babu, yani ngoma nyingi kuliko hata hizi Bongo Flava. So ni mtu ambaye ana mikakati na anajua kwamba ngoma fulani inatakiwa nitoe kwa muda fulani na ngoma fulani inatakiwa nitoe kwa muda fulani, alimradi tu mwenyewe niweze career yangu endelee kukua zaidi na kuendelea kubasi. So kwangu mimi Diamond Platnumz anawachanganya sana wasanii wenzake, kwa sababu unakuta sometimes msanii, ngoja nifanye kama alivyofanya Diamond Platnumz, ngoja niimbe kama alivyoimba Diamond. Diamond ameimba kibao kata na mimi ngoja nikaimbe kibao kata. Unakuta mwenzako katoka huko ameimba mapiano, ngoja nimfuate, ameimba mapiano na mimi ngoja nikaimbe mapiano. Jamaa ametoka anakuja kuimba Bongo Flava, ngoja nikaimbe Bongo Flava. Mwamba ametoka anakwenda kuimba singeli, ngoja nikaimbe singeli. Mwamba ametoka anakwenda kuimba mtindo mwingine wa music. So Diamond ni msanii ambaye anawachanganya wasanii wenzake na wasanii wanashindwa kuchanganyika kwa Diamond Platnumz, kwa sababu mtu akijitahidi niende huku jamaa anakuja huku, niende huku jamaa anakuja huku. Tumeona hata namna ambavyo wasanii wengine wanavyo struggle kuishi maisha kama ambayo anaishi Diamond. Wengine kwa namna moja mwingine nao pia unaona safari zao kadhaa wanazokwenda maeneo fulani, naye pia ana force yupo awe kwenye private jet. Mwingine naye pia ana force awe na crew kubwa anaotembea nayo kama ambavyo anatembea nao Diamond, mabodyguard, madansa, ma videographer, ma photographer, manini. So ni msanii ambaye kwenye engo nyingi sana anawachanganya wasanii wenzake, na ndio maana wasanii wenzake wanashindwa kuelewa huyu tukipita hapa yeye anaruka anakwenda hapa, tukipita hapa yeye anaruka anakwenda hapa. Yaani ni mtu ambaye hataki kuwa sawa na wasanii wenzake. Msanii ukijichanganya akasema ngoja nipite sehemu ambayo amepita Diamond, yeye anakuachia hapo anakwenda sehemu nyingine. So ni sehemu ambayo pia anawachanganya wasanii wengi, na ndio maana wasanii wengi wanashindwa kufanya kile kitu ambacho tunaweza kusema kwamba kinaweza kikawafanya wawe nao kama Diamond, kwa sababu nikimfuata hapa nimepotea, nikimfuata pale nimepotea. So unakuta msanii anatumia muda mwingi sana kutaka kushindana na Diamond, Diamond ambaye yeye ni kazi yake kudonyoa kutoka hapa kwenda pale, and then mambo yanakuwa kama hivyo. So kwangu mimi Diamond aendelea kuwachanganya noma sana, kwa sababu ndio game linavyotaka. Unahitajika uwe tofauti, lakini pia usiruhusu adui yako wajue mbinu zako zote za kivita. Ruhusu wajue mbinu chache. Unajua kabisa atajua mbinu zangu mbili, labda atajua mbinu hizi na mbinu hizi, lakini sio mbinu zote unaruhusu ajue, hapana. Utamruhusu pia awe karibu kufikia. Unatakiwa usimruhusu awe anajua mbinu zako nyingi, na ndicho ambacho anachokifanya Diamond. Leo hii ukisema ujue mbinu yake hii, basi anaruka anakwenda kutumia mbinu yake hii. Juzi kati tu hapo meneja wake alikuwa kwenye moja kati ya mahojiano na moja kati ya mtangazaji mahiri wa vipindi vya burudani, namzungumzia B Dozen. Alifunguka mengi sana, lakini moja kati ya jambo ambalo alifunguka ni kuhusiana na uwekezaji. Watu wanatakiwa wawekeze wasanii kwenye promotion, kwenye nini. So kwa vile wasanii pia wamesikia ile speech ya meneja wa Diamond Platnumz Salam, wanasema kweli bwana, tuwekeze tuwekeze. Diamond anapita huko, lakini kumbe mwenzao kuna njia zingine ambazo wanatumia ambazo wanajua kwamba hizi zitanipeleka zaidi ya hapa nilipo. Kwa hiyo watu unawezekana watu pia wakatumia muda mwingi sana kufanya ndio uwekezaji kwenye music, lakini mwenzao tayari kwenye hiyo level hiyo yupo, lakini pia kuna kitu kingine ambacho anakifanya, au labda connection na mastaa wakubwa nini na watu maarufu na nini huko duniani kwa ajili ya kupush muziki wake. So kwenye vita siku zote watu huaga hawatoagi mbinu zao zote, wanatoa mbinu chache tu. Hawezi akatoa mbinu zake zote kwa sababu anajua lazima niwe na kuni ya akiba. Ni kama vile watu ambao wanaopika labda wanatumia jiko la kuni, au tu mtu nyumbani una gesi yako, jiko la gesi, lakini unajua gesi yangu itanikatia muda wote, lazima pembeni uwe na jiko la mkaa. And then like ikikata gesi unachukua tu jiko la mkaa, unawasha moto, unaendelea. Ama unapika zako wali pale, nasema ngoja niuhamishe niupalilie kwenye jiko la mkaa kwa sababu utaiva vizuri, au sio? Au una kuni zako, unatumia jiko la kuni, unachochea kuni zimeisha, unajua kabisa da hapa kuzipata kuni ni mtiti, lakini muda huo kuna vifua ambavyo vya kukunia nazi ulivikunia nazi ukavihifadhi kwenye viroba na kwenda unavichukua, unachochea moto, mambo yanakuwa shwari. So kwenye vita mara nyingi sana hakuna mtu ambaye anatoa mbinu zake zote za kivita. Ndicho ambacho anachokifanya Diamond Platnumz kwa wasanii wenzake, anaendelea kuwachanganya noma sana. Sawa.
Tukitoka hapa tusalie hapo hapo kwa Diamond. Mjadala pia ulikuwa ni kwa video vixen anaitwa Rara kuonekana tena kwa mara ya pili kwenye video ya pili ya Diamond Platnumz. Video ya kwanza ilikuwa ni ile yatapita yana mwisho. Time hapo yupo kwenye ngoma ya Msumari. Ukipitia baadhi ya maoni ya watu wengi kwenye social media, wanamsifu yule video queen Rara. Inaonekana ni mtu ambaye anajitambua na anajua kazi yake anataka nini. Tunashuhudia leo hii mavideo vixen wengi sana hapa nchini Tanzania ni watu ambao akifanya kazi na msanii fulani basi utakuta yani ni mtu ambaye haijali sana kazi yake. Yaani mtu video vixen anafanya kazi na msanii fulani, baada ya pale utakuta mtu anaanza kutumia makiki manini, yani tunajua. Lakini ukiangalia lifestyle ya huyu video vixen ambaye kwa mara nyingine Diamond Platnumz anayemtumia Rara ni video vixen ambaye anajitambua na anaelewa kazi yake. So kwangu mimi nimpe hongera sana huyu video vixen. Anaonesha pia ma video vixen wengine unatakiwa uishije kwenye career yako ya hii video vixen. Sio mtu ambaye unapenda kutembea na upepo wa wasanii kwa vile umeonekana kwenye video ya Diamond, umeonekana kwenye video ya Alikiba, umeonekana kwenye video ya Rayvanny, ya Harmonize, basi ndo utembee na upepo wake, sijui useme nini, sijui nini, alinitaka kimapenzi, sijui imekuwaje. Tunashuhudia baadhi ya mavideo vixen wengi wakipita kwenye huo mfereji huo kwamba alinitaka sijui nini ilikuwaje, lakini mwanadada ni mtu ambaye ametulia na anaijua kazi yake. Mimi kazi yangu anajua kwamba ni kuonekana nacheza nini video vixen, namaliza kazi yangu, mambo mengine yanaendelea. So vile hata pia msanii inamshawishi kurudi kufanya naye kazi kwa mara ya pili. Ma video vixen wa ngapi ambao Diamond Platnumz amefanya nao kazi? Wengi sana tangia anaanza career yake ya kimusic. Lakini kwa nini amerudi kwa mara ya pili na huyu madada Rara kwenye video yake ya Msumari? Ni kwamba amevutiwa na kazi ambayo anayoifanya mwanadada Rara, lakini mbali na hivyo amevutiwa na lifestyle yake ambayo anayoishi kwenye masuala mazima ya video vixen. Sio mtu ambaye unaweza kusema kwamba kufanya kuroll sana kwenye labda vyombo vya habari, kusema nini, kusema nini. Yaani anatambua tu kazi yake, bwana, nimefanya kazi fulani, imeisha, imeisha hivyo, maisha mengine yanaendelea. So pia ili somo wanatakiwa wachukue kwa mavideo vixen wengine. Unapofanya kazi na msanii, mshawishi awe anakutaka tena kwenye kazi yake nyingine. Yaani mshawishi kwa namna moja ama nyingine. Ndicho ambacho alichokifanya Rara. Kamshawishi Diamond Platnumz aonekane tena kwenye video nyingine kutokana na umahiri wa kazi yake, lakini pia labda lifestyle yake ambayo anaishi mbele ya kamera na nje ya kamera. So kwangu mimi ndivyo nataka tuone ma video vixen wengine wakiishi humu. So unakuwa ni mtu ambaye unajionyesha onyesha tu, ana mtu fulani si nini, hapana. Ufanya kazi yako, maliza, mambo mengine endelee, kwa sababu ukifanya kazi yako vizuri hata wasanii wengine pia watashawishika. Leo hii tayari mwanadada Rara ameshakuwa gumzo mtandaoni, atasema dada anajua kazi yake. So hata msanii mwingine siku nyingine anaweza akaenda kufanya kazi na msanii yoyote yule, kwa sababu anajua yule mwanadada alionekana kwenye video za Diamond Platnumz, lakini sio mtu ambaye ana mbwembwe za ajabu ajabu nini, hapana. Watu wengi walimsifia. So hata na mimi ngoja nimchukue nimweke kwenye video yangu, huenda akaniletea kitu. Ndivyo biashara ambavyo inavyofanywa pia kwa ma video vixen. Wewe fanya kazi yako kwa umahiri and then mambo mengine yatakuwa shwari, mtonyo utaendelea kupiga. Sio weka comment yako hapo chini. Na hii ni Cawabe Media, Instagram, Facebook, Thread pamoja na YouTube tunabaluza at Cawabe Media. Mimi Abu Bakri Mwajuma Juma Abubakri, and this how we do. See you next time. Bye bye.